La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, na'budu
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahumma
salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala zurriyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukio linalofuata sasa hivi baada ya ufunguzi wa msikiti na madrasa, tunafahamu vitu vyote hivi ni vituo vya elimu na msingi mkubwa na Qur'an al-Karim. Hapa kinachofuata ni ishara au kukabidhiwa misahafu mwalimu na wale wazee wa maeneo haya ya kwa ajili ya msikiti wao na kwa ajili ya markazi zao. Sasa hivi karibu wakabidhi inshallah. Wale cameraman wa standby. Hii misahafu ni kwa baraka ya Said Jafar na upo katika msafara wa Said Jafar. Nafikiri baada ya hapo tushafahamu ilivyokusudiwa. Na tunda moja la peponi kwa manga ndio kwamba limepandikizwa hapa ajili ya Said Jafar, lakini tufahamu hiki ni kiangazi, lakini fanya kazi ya kumwagilia kweli kweli mpaka mvua ijafanyaje. Kwa hiyo Said, natafuata hapa sasa hivi kwenda kuweka nini, kwenda kusimika mti ya kushimo shimo lishaandaliwa na maji hapo tayari. Kwa tunaomba nafasi Sharifu ataongozana na wazee kwenda pale, sisi vijana tutafuata huko nyuma inshallah.
Bakuli.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake, tukiwa katika msafara wa Sahib al-Maqama Said Jafar Sadiq bin al-Imam Ar-Rahil Said Muhammad bin Shariff Said AlBeidh, leo tukiwa ameasis madrasa kwa jina la Al-Habib Abubakar Adani, tukiwa hapa katika mji ama kijiji cha Gigita ng'ambo ya Sakama, ikiwa hapa ameweka leo tarehe 8 Muharram mwaka 1444 ambayo imeafikiana na tarehe 6 August 2022 miladia. Ameasis madrasa kwa jina la Al-Habib Abubakar Adani, pia akaasis msikiti huu hapa tunaona, kaaasis Masjid al-Imam al-Hussein radhiallahu anhu. Pia katika mambo aliyoyafanya leo, kuna mti ambao kwamba ni kudhumani, tumeonyeshwa pale ukiwekwa Gigita katika ng'ambo ya Sakama, na huu ndio mji wenyewe kijijini hapa ng'ambo ya Sakama. Insha Allah Mwenyezi Mungu ambarikie, amfungulie, ampate nguvu, ampate siha insha Allah, aendeleze kazi za wazee insha Allah, na Mwenyezi Mungu atuafikie khairi insha Allah. Hiki ndio kijiji chenyewe kijijini Gigita.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sharaf kubwa kufika katika kijiji chetu cha Gigita Sakame, na tumeona alhamdulillah mamama zetu na madada zetu, ndugu zetu na watoto wetu wamehudhuria. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa sana, na jambo la kufurahisha kuona Uislamu na Uislamu wako hapa, japokuwa ilikuwa hakuna msikiti lakini Uislamu uko. Lakini leo tumeweka jiwe la msingi la msikiti ambao kwamba tunaona Masjidu al-Imam al-Hussein huko hapo, na tutamweleza Imam Hussein ni nani. Kisha na madrasa ambayo iko hapa ya Ustadh Said, mwanafunzi wa Sheikh Khalifa, ambayo nayo pia tumeipa jina Madrasatu Al-Habib Abi Bakari Al-Adani rahimahullahu ta'ala. Jambo kubwa naona ndo mara kwanza hapa kuwa na msikiti, na leo ndo hafla ya kwanza kama tufungua tuweka hafla ya Al-Maulidi Nabawi, yani hafla ya maulidi. Na hii mumebahatika kumleta mtume hapa Gigita, mkamwekea hadra ya maulidi, kwa sababu mumeweka nuru tatu hapa ziko hapa Gigita. Kuna nuru tatu zimeingia. Nuru moja iko kitambo ya madrasa, lakini kwa baadhi ya japa jina tukampa Madrasatul Habib Bakar Adani. Nuru nyingine imeingia pia, ndo msikiti tutaona tena, tunaona wajengwa vizuri kwa mawe mazuri, kwa ujenzi mzuri, ujenzi ambao kwamba uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu atawezesha inshallah mu ukamilishe ujenzi wa msikiti.
Na pia ni kufungua hafla ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hafla ya kueleza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo ambalo latufurahisha ni kuona nyinyi mamama zetu wanawake mmehudhuria kwa wingi. Hii ni yadulisha kwa kuwa nyinyi ni watu wa kheri na mwapenda kheri, mwapenda mambo ya kheri na mwapenda watu wa kheri, ama sivyo? Mungu awajazi kheri kwa kheri ambayo kwamba hii ni mliweza kukusanyika.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wapa nasaha chache kabisa kuhusu umuhimu wenu na jukumu lenu kwa watoto wenu, jukumu lenu kwa waume zenu, jukumu lenu kwa majumba yenu. Nyinyi ndio kiungo kikubwa sana na nyinyi ndio mnaozingatiwa katika mujtamaa. Ulimwengu haukamiliki bila ya mwanamke. Licha ya ulimwengu, hata akhira pia pepo haikamiliki bila ya mwanamke. Ndio Nabii Adam alipotoa peponi akaambiwa uskun anta wa zawjuka janna, ingia peponi na mke wako. Na ndiyo ikawekwa starehe kubwa katika pepo ni mahurul ain. Mwenyezi Mungu akasema wazawajnahum bihurin ain, tukawaozesha wao kwa mahurun ain. Mamama yataka dini muisome sana, yataka dini muijue sana, kwa sababu fikhi ya mwanamke ni mbali na fikhi ya mwanamume ni mbali, na fikhi kubwa ni ya mwanamke kushinda mwanamume. Angalia katika mambo yanayompasa mtu kuoga katika fiqh, kuna mujibatul ghusl, yenye kupasa kuoga. Kuna mambo fulani lazima wewe uoge, ujisafishe mwili mzima. Haya mambo ni matano, lakini ukiyachunguza utaona yote yako kwa wanawake. Katika hayo utaona mawili tu ndio wanaume, lakini wanawake yote. Ikiwa ni kustarehe, basi kustarehe mwanamume na mwanamke wote ataoga. Ikiwa ni kufa, wote akifa mwanamume mwanamke wote ataogeshwa. Maona haya mawili, kustarehe na kufa, ni mume na mke, lakini kuna matatu ambayo ni yenu nyinyi peke yenu, na ni kutoka ile ada ya kila mwezi. Kila mwezi mna siku maalumu mnakuwa katika ada zenu za uke. Anaja kusema ada gani, nyenyewe mnazijua ada za uke, toka mtu akishakuwa mkubwa na kubali anatoka kila mwezi. Hiyo ya kwanza, lazima ukitahirika uoge. Ya pili ni nifas. Nifas mwanzo ni haidh, kisha nifas. Nifas ni ile damu iliyotoka baada ya kuzaa, ile baada ya kuzaa ile ndio inaitwa nifas, na inategemea siku zake. Ya tatu ni kuzaa, kule kuzaa kwenyewe. Hivi vitu vitatu ndio tunataka tuzibainishe leo. Tuko hapa tulete darsa ya fiqh, kwa sababu fiqh ndio muhimu kwa wanawake wasome fiqh, japo watu hawaipendi ile fiqh. Kama alivyosema na Zona Hadramuti, fiqh imekufa na imezikwa na ishafanya na tausia khidma siku tatu, lakini fiqh ndiyo dini na dini ndiyo fiqh. Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, Mungu akitakia kheri anakufundisha katika dini. Nyinyi mamama lazima muambie Ustadh Saidi, bwana, tuwekee darasa ya fiqh, tutaka tuwekee fiqh tujue. Tuangalie darasa ya haidh. Haidhi nini? Haidhi ni damu inamtoka mwanamke anapokuwa amekamilika, na hii ni kitu ambacho kwamba kama Mtume alivyosema, wa hadha shay'un kataba Allahu ala banati Adam, hichi kitu ambacho kwamba kimeandikwa kwa watoto wa Adam. Kila mtu ana ada zake katika hedhi, wengine siku 3, wengine siku 4, wengine siku 7. Wenyewe kwambia uchache ni siku na usiku, ndio uchache, na uchache wake ndio ono, na aghlabu yake siku 6 ama 7.
Na wingi wake ni siku 15. Kwa wengine wanatoka siku 3, wengine siku 1, wengine siku 4, siku 5, siku 6, siku 7 mpaka siku 15. Ikizidi hapo inakuwa tena si hedhi, damu nyingine inaitwa istihadha, inaitwa damu mbaya, hiyo na hukumu yake. Lakini ukishapatikana na ada hiyo ya hedhi, basi ujue kuna mambo fulani wewe ni haramu kuyafanya. Ukifanya utapata madhambi, hata tena mengine ya thawabu hasa, lakini umeyafanya utapata madhambi. Moja ni kufunga, hufai kufunga saumu. Lingine ni swala, hufai kuswali swala yote. Ingine msikiti, licha ya kukaa hata kupita msikiti hufai. Lingine kusoma Qur'ani, kushika Qur'ani, kubeba Qur'ani, zote hizi hufai kuzifanya. Na lingine kubwa, hufai kustarehe na mume wako. Mume siku hizo ukatae kustarehe naye ni danger, eh? Lazima tumewa danger. Wala mume asikwambie basi madamu usipate huku tufanye lingine maumbile, kinyume cha maumbile. La, haifai, si lazima, subiri mume. Kwa hiyo hafai mume wako kustarehe naye, na pia hufai kupawa talaka ukiwa na hedhi, haifai. Lakini ukipewa talaka, talaka itapita. Hiyo ndio hedhi kwa ufupi. Na mwisho ni siku 15. Ikiwa 16 inakuwa sasa inaitwa damul istihadha, damu mbaya. Hii ni nayo hapo huwa ina sherehe zake, utasafisha, utafunga kitambara, utaswali kama kawaida, utastarehe. Na katika siku 15 unaweza ukapata mara mbili. Katika siku 15 unaweza kupata hedhi mara mbili. Na hii ni siha na ni afya. Mtu akipata hedhi ni siha na ni afya. Na ingine pia ni kwa kuwa kizazi chake kiko tayari kuzaa. Beko na hedhi imekatika, basi ujue huwezi tena kuzaa, ishakatika. Lakini ikiendelea na yaendelea, wengine yafika mpaka 50 mpaka 57 mpaka 60, inaweza kufika mpaka hapo. Baada hapo tena ikawa ni kukatika, na wengine kukatika kabla hapo. Na pia si lazima kila mwezi, wala hada li akthari, haina mpaka kwa wingi wake. Na ikiwa wewe ni mtu wa hedhi na unaona haitoki siku kadhaa, miezi kadhaa, basi pengine una ugonjwa fulani wewe. Na hii ni damu mbaya inayotoka katika uzao wa mwanamke. Istihadha ni damu mbaya tu ambayo kwamba ni shetani ile, kuna kishiba fulani shetani anakigonga. Tuache hedhi, tuangalie nifas. Nifas, unapozaa unatokwa na nifas, yaani unatokwa na damu, na ni damu inakuwa ima lahdha mara moja, na ghalibu yake ni siku 40 na wingi yake siku 60. Yaani mwanamke akizaa baadaye anatoa damu mbaya. Kwa hivyo ukiwa na nifasi, hukumu zake ni hukumu za hedhi zile zile. Usisome Qurani, usiswali, usifunge, usipite msikiti, usistarehe na mume, zote hizo hazifai. Hiyo ndio nifasi, damu mbaya. Kisha tatu ni alwilada. Wilada ni kuzaa. Leo ukizaa, basi ukizaa mtoto, na kuzaa ndio kazi kubwa sana. Wanazuoni wanasema yule mwanamke akizaa ni kama ule ufuko wa kaburi uko wazi. Na kuzaa ndio katika mtihani anapawa mwanamke azae kwa taabu ili apate kumhurumia ule mtoto. Leo mwanamke hazai kwa taabu, basi hangelimhurumia mtoto. Na utaka kujua taabu ya kuzaa, mwangalie ng'ombe anavyozaa, ndio utajua kumbe mtu anapata taabu. Na ni Mwenyezi Mungu tu, mpango Mwenyezi Mungu. Na hata ndio ikaweka katika daraja moja za shahidi. Mtu kufa shahidi ukiwa peponi ni kufa katika mazazi. Akifa katika mazazi, ima ni kabla ama ni wakati wa kuzaa ama ni baada ya kuzaa. Na hii ndio kazi ngumu sana, kazi ya mwanamke. Wanaume alhamdulillah tumepuka, hatuna mambo ya kuzaa, tuna mambo ya kuzalisha, lakini kuzaa ni nyinyi. Ya nne ambayo ni yenye kupasisha kuoga ni kustarehe na mume wako. Ukistarehe na mume wako, hata kama si mume wako pia umestarehe, lazima uoge. Huwezi kuswali, huwezi kusoma Qurani, huwezi kubeba mswahafu, huwezi kuingia msikitini mpaka uoge.
Na ukioga uhakikishe mwili mzima umejitia maji, ikiwa ni nywele sharan wa basharan, yani unyele na ugozi, yani mwili mzima uingie maji. Na baada ya kuoga unaangalia kitu harufu mzuri unatia katika ile nafsi yako, yani upendeze. Lakini ukiwa katika ada zako, ukiwa ada za nifasi, ada za hedhi, hufai kuingiliwa kabisa. Mwanamume asikudanganye kwamba nitakuingilia, akikuingilia ni hatari, unaweza kuzaa mtoto akawa sampuli nyingine. Lingine ni kufa. Kufa ndio unaoshwa, maki kufa huwezi kuoga, na wewe unaoshwa na wanawake na mwanamume anaosha mwanamume, lakini katika sharia mume anaweza kumosha mke na mke anaweza kumosha mume. Sayyidina Abubakar alihusia aoshwe na mke wake Asma, akamosha. Sayyidina Abubakar alioshwa na mke wake. Sayyidina Ali, Sayyidina Fatima alihusiwa aoshwe na mume wake, Sayyidina Ali ndo akamuosha. Kwa hiyo huyo amemosha mke na wewe umemosha. Kwa hivyo hapa kuna mambo ya kuosha, nyinyi mnaosha maiti, lakini twapenda muwe kule katika mahali msibani, sio mukaa mwazungumza, mwapiga story, mazungumza mambo ya mashamba, mambo ya nini. Muwe mnasoma Qurani, mnasoma swala za Mtume, mnasoma dua, eh? Yani muwe katika hivyo. Kisha baada ya kuosha yule maiti, na nyinyi ataka pia mumswalie, nataka mjifundishe kuswalia maiti. Na kuswalia maiti si kazi kubwa. Kuswali sala faradhi ni kubwa kushinda kuswalia maiti, kwa sababu kuswalia maiti ni kusimama tu, hakuna kuinama, hakuna kurukua, hakuna sujudu. Mwanzo unatia nia, nawaitu usalli ala hadha almayit, bas arba takbirat ila taala, bas nawaitu usalli ala hadha almayit, hiyo ndio ya kwanza. Kisha unasoma suratul Fatiha, alhamdu, eh? Kisha pili, je, alhamdu mwaijua ama mwijui? Mnaijua suratul Fatiha, eh? Kisha ya pili unamswalia Mtume. Mnajua kumswalia Mtume ama mjui? Eh? Mnajua? Nafikiri wengine hawajui, labda nafikiri watoto hamjui kumswalia Mtume, eh? Kumswalia Mtume si lazima uswali ile salatu Ibrahim. Kumswalia Mtume utakusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina, bas Allahumma salli ala Muhammad, bas tosha, utosha. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam, tosha. Kumswalia Mtume, kuswalia na ali zake, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, eh? Unamswalia hiyo tu. Kwanza unasoma alhamdu, suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ushamaliza amin, unasema Allahu akbar, hapo unamswalia, unaswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah. Ukitaka ile nyingine kama Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina wa ala sayyidina barak ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al hayy wal maut. Yani ukitaka kuarifu kwa fupi, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli, unakariri tu. Ukishakusoma Allahumma salli, kisha unasema tena Allahu akbar, kisha sasa unamwombea dua maiti. Unaweza kumwombea kwa Kiarabu, unaweza kumwombea kwa Kiswahili, mimi sitoe sauti tu. Lakini ukitaka kwa ufupi, Allahumma ighfir lahu warhamhu, bas Allahumma ighfir lahu warhamhu, tosha. Allahumma ighfir lahu warhamhu, bas. Ukitaka Kiswahili, Mungu msamehe, Mungu mrehemu, bas pia kusema, lakini usitoe sauti. Toa sauti itakuwa swala mushkila hapo, kimoyoni tu. Lakini Kiarabu kutoa sauti hapana shida, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na ukitaka urefu iko Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi waafu anhu waakrim nuzlahu wasi madkhala waghsil bil ma'i wa thalji wa naqihi min adh-dhunubi kama naqa thabu al-abyad min ad-danas wa abdilu khayra ad-dar. Bas mpaka iko dua maalum katika kitabu cha Ad-Dura Rubahia. Dura Rubahia kitabu cha fiqh, watu wanasoma Risala, Safina na Dura Rubahia. Hapo iko kwa urefu, lakini wewe kwa ufupi Allahumma ighfir lahu. Kisha pia tena takbiri inakuwa ndio ya nne. Ya kwanza Fatiha, ya pili swala, ya tatu dua maiti na nne dua maiti. Allahumma ighfir lahu. Kisha basi unapiga salamu. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum wabarakatuh. Sasa kuna tena katika kuzaa kuna sampuli tatu. Kuzaa kuna sampuli tatu. Unakuzaa umezaa pande la nyama.
Yani mimba, umeharibu mimba ukatoa pande la nyama, yani nofu tu, nyama tu hivi, basi hapo utafukua utazika. Umezaa pande la nyama utazika tu. Umezaa ambao baada ya kuzaa umezaa mtoto amekufa, mathalan akitoka ametoka ni maiti, hajalia, akitoka ametoka maiti, basi hapo utaoshwa na utakafiniwa na atazikwa. Ikiwa ametoka mtoto amelia, basi hapo ataoshwa, atakafiniwa, ataswaliwa, atazika. Na ni thawabu kubwa sana. Mtume asema ayu mamrati mata lahu thalathatu min alawlad kunna la hijaba minan nar. Mtu yote akafiliwa na watoto wadogo watatu, itakuwa ndo pazia, kinga ya moto. Maswahaba akamwambia wawili, Mtume akamwambia wawili pia. Maswahaba sasa tutamani kama tumwambia mmoja. Yaani ukafiliwa na mtoto mdogo, basi ndio itakuwa kinga ya moto, wewe hutoingia motoni. Ule mtoto ataambia ingia peponi, atasema mimi sitaki kuingia peponi mpaka niingie na mamangu. Atakushika mkono akutie peponi. Na Mtume alipata msiba, alifiliwa na watoto wake. Ibrahim alikufa akiwa na mwaka 1.5. Kwa kufiliwa ni kinga, na unapofiliwa yataka uweke subra kwa moyoni, usiomboleze. Amekufa ni mume wako, ni mtoto wako, ni kaka yako, ni nani wako, babako, mamako. Usianze kusema babangu sina tena baba. Tunajua una tena baba, sasa tufanye nini? Mamangu sijui ni hivi ni hivi, nimekuwa mimi, usemi kwa yatima. Usiomboleze. Lia, kulia ni sawa, lakini kusema haitaki. Uwe na subra. Hata wakati mmoja Mtume alipita katika makaburi akamwona mwanamke mmoja analia kabisa. Mtume akamwambia isbiri, subiri. Ule mwanamke akamwambia ondoka, niondokee ili kane. Mtume akaenda zake. Watu maswahaba akamwambia jua umemjibisha nani Mtume? Akaenda kamwomba Mtume. Mtume akamwambia inna masabru inda sadamatil ula, yani msubra katika ile inda sadmatil ula, katika ule mgongo wa kwanza, inda sadmatil ula. Yani haya ndiyo masala ya mtu kufiliwa. Kisha na ingine ile ya starehe inayojulikana, kustarehe ni kitu kinachofaa na ni katika kitu cha ajabu cha thawabu ikiwa kwa mume wako, na cha madhambi ikiwa si kwa mume wako. Makosa makubwa, madhambi makubwa ni kuzini. Ukizini wewe huwa umefanya madhambi makubwa, tena haswa ikiwa ni mke una mume, hapo ndo madhambi yako yanakuwa makubwa zaidi. Uislamu wasema taka upige mawe mpaka umalizike. Ikiwa hujaoa hujaolewa, basi wewe ule mboko tu, ule nini mboko, lakini usizini. Hakuna madhambi makubwa kama kuzini. Hii ni madhambi makubwa sana, ni katika yale madhambi yaliokuwa alkabair, katika madhambi makubwa baada ya shirki na kuua, ya tatu ni kuzini. Mtu ni makosa makubwa asizini, tena hasa watoto wajihifadhi, na wewe ukiwa ni mama wahifadhi watoto wako washike dini. Kwa hivyo hizi ndio nasaha. Leo tumeingia katika darasa ya fiqh na walimu wataendeleza darasa kama hili, lakini mjue ni nyinyi wanawake katika fiqh, fiqh inawalazimu. Na katika kuswali hamfai kuonekana nyele zenu, haifai kuonekana miguu yenu, na ionekane mikono tu. Mtu zuri ashoneshe kanzu maalumu ya kuswali. Na ukiswali wewe mwanamke unajifunga, mwanaume anajifungua. Na mkiswalisha imamu wenu anakuwa kwa mbele kidogo tawi sana. Na mkipatikana na jambo lolote katika swala mnapiga yani kofi, yani mnapiga hivi kidogo. Na swala ni muhimu, swala ndio dini, swala ndio Uislamu, swala ndio nguzo. Mtume asema swalatu imadu din, faman aqama faqad aqama din wa man taraka faqad hadama din. Swala ndio nguzo ya dini. Ukisimamisha swala umesimamisha dini, na ukiacha swala umevunja dini. Kwa hivyo hii ilikuwa ni darasa hasatan linisa, hasa darasa yenu ya wanawake na tumeingia katika mlango wa fiqh, na mtaelezea zaidi katika vitabu vya fiqh, lakini hii ilikuwa ni mukhtasar tu ili kama kuwapa mwangaza na kuonesha njia ya namna gani ya fiqh. Mwenyezi Mungu Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una sana. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alafu minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri baada ya mazungumzo mazuri kutoka kwa Said, hapa kinachofuata ni dua. Kila mmoja atie manuizi yake katika dua hiyo. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe nchi ya amani. Kwa hiyo Said, baada ya hapo ni kukaribishe kwa mara nyingine tufanyie dua kwa ajili ya kina mama hasa, kisha na taratibu mwingine wa swala. Sisi wale ambao ni wageni tutaswala swala ya kasri, kisha tafuata maelekezo mengine. Karibu.
Inshallah, kabla hatujatia dua, tunaomba mamama mkusanyike, mfanye chama chenu, grupu yenu ya namna gani kusaidia mambo ya kheri. Unajua mambo ya kheri yanasaidiwa na nyinyi, mwalimu ni msikiti ni nini, mweke chama chenu maalumu cha kusaidia mambo ya kheri. Kuwe na mwenyekiti wenu, chairman wenu, mwaka hazina wenu, katibu wenu, yani mfanye grupu fulani. Hii ni grupu ya kufanya mambo ya kheri na kusaidia mambo ya kheri. Ikiwezekana mkipata mwalimu aje watole darsa kwa siku fulani, kutoka Sakame, kutoka Kondoa, kutoka Babati, kutoka wapi, na kila mahali, kutoka Choka wapi, lakini almuhimu mfanye grupu fulani ya kusimamia mambo ya kheri. Tunajua nyinyi watu wa kheri, mapenda kheri, masimamia kheri, hata maulidi inaonyesha nyinyi ndio mkono wenu ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo Mungu awabarikie, Mungu awape kila la kheri, Mwenyezi Mungu awapushe kila la shari. Tuombea dua, Mungu atuongoze njia ya sawa. Mungu ahifadhi watoto wetu, Mungu ahifadhi mamama zetu na ndugu zetu waliokufa, Mwenyezi Mungu awarhamu. Wanawake wasiokuwa na waume, Mungu awape waume kheri. Wenye kutaka wake wapate wake kheri, wenye kutaka watoto wapate watoto kheri. Mwenyezi Mungu inshallah watoto wetu waona wasome madrasa, Mwenyezi Mungu awape elimu, wawe ndio kiongozi. Tuwaona watoto wa kheri, watoto wasafi. Mwenyezi Mungu awabarikie nyinyi mamama na watoto inshallah, na hafla yetu ya Maulidi Mwenyezi Mungu ajalie iendelee vizuri kabisa. Kwa inshallah tulifata na tuombe dua inshallah taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودائها وعافي الدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام واخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفاحشة ما ظهر منها وبطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم يا ولي الأولين ويا آخر الآخرين وذا القوة المتين ورحمة مساكين المحمين. اللهم يا ولي الأولين ويا آخر الآخرين وذا القوة المتين ورحمة مساكين المحمين. اللهم يا ولي الأولين ويا آخر الآخرين وذا القوة المتين ورحم المساكين والرحمين. اللهم عافنا واعف عنا واحفظنا وتوفنا مسلمين. اللهم اكفنا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا لكافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Haya, asantuna. Mungu awajaze kheri, awalipe mazuri duniani na akhira, awatengezee maisha yenu, awape riziki za halali, awaepushe magonjwa na maradhi, awape afya, awape uzima. Anayesumbuliwa na shida yote Mwenyezi Mungu amuondoshee, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni jini, ikiwa ni shetani, ikiwa ni uchawi, ikiwa ni jini, ikiwa mwanga, Mwenyezi Mungu awaepushe, awape afya, awape uzima, na sote tusamehe madhambi yetu, atupe husnul khatima inda al-maut. Inshallah tuje peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atujushe, atujalie tujue dini yetu na tujue dunia yetu, tujue maisha yetu. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha, atuletee mivua ya kheri, mivua ya baraka, mivua ya mafanikio, tulime, tuvune, Tupate kheri na faida katika kulima kwetu na kuvuna. Na nyinyi Mwenyezi Mungu azidishie umoja wenu na mapenzi yenu na mahaba yenu kwa kupenda wageni, kwa kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupenda ilmu na kupenda dini. Hii ni ishara kwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, mnampenda Mtume, mnapenda dini yenu, mnapenda sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnapenda ilmu. Asantuna wa jazakumullahu khair.